Mwao. Tusonge mbele. Washukiwa 17 wamefikishwa mbele ya mahakama ya Molo, kaunti ya Nakuru, wakihusishwa na wizi na uharibifu wa mali nyumbani kwake mbunge wa eneo hilo Kuria Kimani, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni. Washukiwa hao wanasemekana kuharibu mali yenye thamani ya shilingi milioni 16 Juni 25 mwaka huu, wakiwa wanaandamana kwenye maandamano ya kizazi cha Gen Z. Mali ya mbunge huyo yakiwemo nyumba, magari, matatu na ua yaliharibiwa huku mamia ya kuku yakichomwa, kuku, ng'ombe na mbuzi wakiibwa. Washukiwa hao walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila mmoja. Hakimu Bernard Kipyegon akielezea kesi hiyo kusikilizwa Agosti 19 mwaka 2024.
Obadia Nyasimi, Jackson Joseph Ndego. Case that has been consolidated today. It's a number of 4 cases, and we have been able, with my colleague, learned colleague, Mr. Mwendo here, prayed the court to give a reasonable bail and bond terms that has ranged from free bond to a minimum to a maximum of 5,000 shillings, and all the accused persons are out on bond. But some of these accused persons are young people. Actually, there is no accused person that is more than 30 years. So we thank the court because it has listened to us. The case is still ongoing. It will come back. We will come back on court for hearing on 19th August 2024.
The realities that have been brought before them have been duly exaggerated and continue to be somewhat malicious, especially given that some of them are students, most of them are family members, and a majority of them are law-abiding citizens. I'd also wish to take into consideration the fact that they, in their capacities, continue to state that in their exercise of their constitutional right, they would want to continue to adhere to the rule of law.
Na hatua ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kuafikiana kuhusu mazungumzo inazidi.